سلم سلم يا برهان، يا دحام حماية السودان. هاي بلو بل يا بلو والله. سلم سلم يا برهان السودان.
Mapigano nchini Sudani kati ya majeshi yanayowatii majenerali wawili wakuu yameliweka taifa hilo katika hatari ya kusambaratika na yanaweza kuwa na matokeo nje ya mipaka yake. Pande zote mbili zinazozozana zina makumi ya maelfu ya wapiganaji, wafadhili wa kigeni, utajiri wa madini na rasilimali nyingine. Vyote hivyo vinatumika kama kichocheo cha aina ya migogoro ya muda mrefu ambayo imeharibu nchi nyingine za Mashariki ya Kati na Afrika, kutoka Lebanon na Syria hadi Libya na Ethiopia. Kupigana kuna maana gani kwa majirani wa Sudani? Sudani ni nchi ya tatu kwa ukubwa wa eneo barani Afrika na inazunguka mto Nile. Inashiriki kutumia maji yake na nchi nyingine za kanda kama Misri na Ethiopia. Misri inategemea mto Nile kusaidia wakazi wake zaidi ya milioni 100, na Ethiopia inafanyia kazi bwawa kubwa la kuzalisha umeme katika mto huo ambalo limezitia wasiwasi Cairo na Khartoum. Misri ina uhusiano wa karibu na jeshi la Sudan. Cairo imewasiliana na pande zote mbili nchini Sudan kushinikiza kusitishwa kwa mapigano, lakini hakuna uwezekano wa kusimama iwapo jeshi linakabiliwa na hatari ya kushindwa. Hofu ya Misri katika jambo hili ni kwamba mapigano nchini Sudan yanaweza kuathiri mtiririko mzima wa mto Nile ama kusababisha uchafuzi. Sudani inapakana na nchi tano za ziada: Libya, Chad, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Eritrea na Sudani ya Kusini, ambayo ilijitenga mwaka 2011 na kuchukua asilimia 75 ya rasilimali ya mafuta ya Khartoum. Wote wamezama katika mizozo yao ya ndani, huku makundi mbalimbali ya waasi yakiendesha shughuli zao kwenye mipaka isiyo na mipaka. Katika miaka ya hivi karibuni, nchi za Ghuba ya Uarabuni zimeitazama pembe ya Afrika kama sehemu muhimu ya kuwekeza miradi mikubwa kwa ajili ya maslahi yao. Umoja wa Falme za Kiarabu, nchi yenye nguvu ya kijeshi katika eneo la Ghuba ambayo imepanua uwepo wake Mashariki ya Kati na Afrika Mashariki, ina uhusiano wa karibu na vikosi vya msaada wa haraka RSF vinavyoongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo, ambavyo vilituma maelfu ya wapiganaji kusaidia UAE na Saudi Arabia katika vita dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen. Wakati huo huo, Urusi kwa muda mrefu imekuwa na mipango ya kujenga kituo cha jeshi la majini chenye uwezo wa kuhudumia hadi wanajeshi 300 na meli 4 huko Port Sudan, kwenye njia muhimu ya biashara ya Bahari Nyekundu kwa usafirishaji wa nishati kwenda Ulaya. Kundi la Wagner Group, shirika la mamluki la Urusi lenye uhusiano wa karibu na Kremlin, limeingia barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni na limekuwa likifanya kazi nchini Sudani tangu mwaka 2017. Marekani na Umoja wa Ulaya zimeweka vikwazo kwa makampuni mawili ya uchimbaji wa dhahabu yanayohusishwa na Wagner nchini Sudan, wakiwatuhumu kwa kufanya biashara ya magendo.
I strongly condemn the outbreak of fighting that is taking place in Sudan and appeal to the leaders of the Sudanese Armed Forces and the Rapid Support Forces to immediately cease hostilities, restore calm, and begin a dialogue to resolve the crisis.
Je, madaraka ya nje yanaweza kufanya lolote ili kuacha mapigano? Matatizo ya kiuchumi ya Sudani yanaonekana kutoa mwanya kwa mataifa ya Magharibi kutumia vikwazo vya kiuchumi kushinikiza pande zote mbili kujiuzulu. Lakini nchini Sudan, kama ilivyo katika mataifa mengine ya Afrika kwenye rasilimali nyingi, makundi yenye silaha yamejitajirisha kwa muda mrefu kupitia biashara ya giza ya madini adimu na maliasili. Dagalo, mchungaji wa ngamia wa wakati fulani kutoka Darfur, ana mifugo mingi na shughuli za uchimbaji wa dhahabu. Pia anaaminika kulipwa vizuri na nchi za Ghuba kwa huduma inayotolewa na kikosi chake cha RSF nchini Yemen kupambana na waasi wanaoegemea Iran. Jeshi linadhibiti sehemu kubwa ya uchumi na pia linaweza kutegemea wafanyabiashara huko Khartoum na kando ya kingo za mto Nile ambao walitajirika wakati wa utawala wa muda mrefu wa Al-Bashir na ambao wanaoiona RSF kama wapiganaji wasio na adabu kutoka pembezoni. Imeandaliwa na Deogratius Maro na kusimuliwa kwako nami Khadija Mzee.